Ndugu yangu, mimi kwanza nashukuru sana ndugu yangu kwa kunipa support, kwa kuniscot ndugu yako.
Usijali Tony, tuko pamoja.
Au sio?
Si unajua wewe ni rafiki yangu.
Haina noma teacher. Basi poa, acha mimi nitoke.
Ila Tony, sikia, kuna kitu nahitaji nikueleze.
Yeah.
Unajua wewe ni rafiki yangu na inakuwa haipendezi kama nitaendelea kukuficha kila siku, inakuwa sio vyema.
Kabisa. Kabisa.
Kuna kitu nahitaji nikwambie, na kitu hicho najua utashtuka sana, lakini nilipanga nisimweleze mtu yoyote kwa sababu ni siri ambayo nimeificha kwa muda mrefu sana. Wewe ni mtu wangu wa karibu, nahitaji nikuelezee, japo nilikuwa sihitaji kumweleza mtu mwingine yoyote.
Yes, kabisa.
Unajua mimi na mke wangu tunaishi kwa matumaini.
Unamaanisha?
Mimi na mke wangu ni waathirika. Ndiyo Tony, imekuwa ni siri kwa muda mrefu sana mimi na mke wangu. Baada ya kugundulika kwamba sisi tuna virusi vya ukimwi, niliona ni bora tukafuata ushauri wa madaktari, tuwe tunameza dawa, tuishi kwa matumaini.
Teacher, unataka kuniambia umeathirika? Sasa mbona miaka yote hamjaniambia na tunakaa wote hapa?
Lakini naomba usiwaze wala usijali, kwa sababu haya ndo matokeo ya maisha ambayo mimi na mke wangu yametukuta. Lakini kilichofanya mpaka nikueleze ni kuhusu kujisahau kwa mke wangu. Unajua mke wangu sasa hivi simuelewi Tony. Yaani amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi hatumii dawa, anaacha dawa, hatumii kwa wakati ule uliopangwa. Kwa hali hii inanichanganya sana. Najiuliza sasa anahitaji kufa au anahitaji kitu gani? Kwa sababu simuelewi.
Teacher, sikia. Nisikilize kwa makini sana. Wewe ni rafiki yangu. Lakini ungeniambia tu mapema mshikaji wangu. Ila usijali. Wewe nenda nyumbani. Mimi nikutana naye nitaongea naye.
Kwa Tony, ila naomba usiumie. Najua umeumia sana rafiki yangu. Lakini naomba ukubaliane na hali halisi. Na mimi pia najisikia furaha nimekuambia, kwa sababu nilikuwa najisikia mnyonge kama sitokuambia wewe rafiki yangu.
Pole sana.
Asante. Usijali rafiki yangu. Tuko pamoja. Ila nakuomba sana mshauri shemeji yako aweze kutumia dawa.
Usijali.
Shalom. Shalom. Muda wa shule uko barabarani. Unauza matunda. Toka. Toka nyumbani. Credit. Credit. Toka. Shuka. Nini hiki? Sinauliza kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi? Credit. Nimetoa pesa za mtoto kusoma, nimetoa pesa za kwenda kuuza matunda. Maisha gani ambayo mnataka kuishi? Nini ambacho nimewakosea nyinyi? Mnajua mimi napitia magumu mangapi ili muweze kuishi? Mnajua mimi naumia vipi ili nyinyi muweze kuishi? Najitoa. Najitoa. Najitoa maisha yangu kwa sababu yenu. Hamjui mangapi yananikuta barabarani. Hamtambui mangapi yananikuta huko barabarani. Leo hii credit, nakupa pesa. Mtoto aende shule, anaenda kuuza matunda. Naongea na wewe. Nimetoa pesa za mtoto kwenda kusoma, nimetoa pesa za kuuza matunda. Mnataka kitu gani kwangu nyinyi? Eh? Nyinyi mnataka kitu gani kwangu mimi? Sogea. Sogea, sogea. Wewe. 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 Nini hichi? Credit, nilikuwa nakupa pesa mtoto aende akasome, unaleta upumbavu, si ndio? Nani yako? Huyu nani yako? Mdogo wako. Kwa hiyo kuna haja gani ya kwenda kumdhalilisha mdogo wako, kumuzisha matunda? Sikiliza. Nisikilize na uniangalie. Oh, upumbavu sitaki kuuona. Sitaki. Wewe. Ndio shule? Eh? Natoa pesa uende shule. Hii ndio shule? Wewe. Wewe toka. Wewe. Kitu gani ambacho nyinyi mnataka kwangu? Nyinyi mbona mnafanya kitu gani nyinyi? Nyinyi hapa mnataka nini hapa? Hamnijui eh? Hamnijui? Hamnifahamu, si ndio? Kitendo cha nyinyi kutoka hapa kumwagiza mtoto akati anasoma aende akauze matunda, kitu gani kila Nyinyi mnataka kitu gani haswa? Nini ambacho unataka kwangu? Crazy. Nimekuteua kama mama nyumbani, ikiwa wewe ni mdogo wangu mkubwa, nikatambua wazi una akili timamu. Kumbe wewe stupid. Wewe ni mpumbavu kabisa. Baradhuri jeuri wewe. Kibri. Nilikuwa nakupenda sana, lakini wewe nini takataka hii? Nini takataka, si ndio? Hey. Wadogo zangu, Nimekosea wapi kuwalea? Kriti, wewe ndo mkubwa, wewe ndo mamangu, mimi ndo baba. Nijitoe kiasi gani mama? Niambie, nielekeze, nijitoe kiasi gani kwa sababu Kriti? Ina maana yote nafanya hamyaoni, na leo kwenye ugumu hamyaoni, sikunidhalilisha. Anasoma, nimetoa hela aende shule mama. Ona, anauza matunda. Hii ndo shule. Maisha yetu magumu, hatuna baba, hatuna mama, tumesoma kwenye ugumu, lakini mmejichagulia maisha. Hamjui nateseka kiasi gani kwa sababu yenu. Hamjui naumia vipi ndani ya moyo wangu kwa sababu yenu. Nashukuru sana, ila nawapenda sana. Sipendi kuwa na maisha haya. Mimi naonekana muuni, shauri ya tatu zangu mama, lakini si ila kwa sababu mmeamua. Leo dada yangu umechagua biashara kuuza matunda. Ina maana mimi Mungu anioni ninapoteseka kwa sababu wenu, ina maana mimi Mungu anioni.
Kaka, samahani sana, tunajua kwamba tumekukwaza.
Ni kweli kaka, tunafahamu kama tumekukwaza, tumekukosea, lakini naomba utusamehe. Sisi hatukuwa na lengo baya, lengo letu lilikuwa zuri tu, kwa sababu tulikuwa tunahisi tulikuwa tunakupa mzigo mkubwa sana, lakini tukaona tujiongeze. Pesa ambayo umetupatia tukamlipie Sharon ada, ndio tumeifanya msingi mpaka unatuona sasa hivi tunaweza tukajihudumia wenyewe. Kaka, mi naamini kwa sisi wanawake maisha bila wanaume inawezekana, kwa sababu wewe mwenyewe ona sasa hivi huna msaada wowote kwetu, lakini sisi ndo tunakusaidia wewe. Tunabadilisha mboga, tunajinunulia mavazi, yani tunaishi vizuri kutokana na nini? Tunajituma. Wote hapa tunafanya biashara, au sio? Tunajimudu. Usichokijua sisi wanawake tuna mahitaji mengi sana. Kwa mfano sisi watoto wa kike tuna mambo yetu ya kila mwezi, nayo pia anahitaji pesa. Tuna vipodozi, tuna mahitaji kibao watoto wa kike, lakini tunapokuangalia wewe kaka yetu huwezi ukatutimizia hayo yote, unaona. Kwa hiyo tukaona tusije tukakukosea heshima kaka yetu, tukaenda kutafuta wanaume huko, ile ile pesa ambayo umetupa ya moko, tukaona tujiongeze, tuifanyie biashara. Kaka, kinachokutatiza wewe, unataka haraka ile ya kupata pesa pasipo wewe kujua kwamba utafute pesa ili uweze kukimu mahitaji ya humu ndani. Kaka, naomba utafute kazi.
Nimeelewa sana. Tena zaidi ya sana. Wanasema palipokuwa na jua hapakosi kivuli. Lakini mkae muamini kwamba mimi ndo kaka na mimi ndo kichwa cha familia. Hivyo basi nilikuwa naomba kitu hiki kimoja, ni kuheshimiana na kujua kabisa huyu kaka. Akili yangu inakuwa haiko sawa. Inafika stage mpaka nakuwa na hasira kiasi kile. Kiukweli mlikuwa mmenikosea sana. Kwa sababu kulikuwa na kila sababu ya kuniambia bwana brother, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Lakini nyinyi mliamua kufanya kama nyinyi. It's okay, ni jambo la kujenga sawa. Lakini mkumbuke mimi ni kaka. Na mkumbuke hatuna baba, hatuna mama, nimesimama kama mimi ndio kiongozi wa familia hii. Kwa nilikuwa naomba endapo kama kuna jambo lolote linatokea, basi ni kuwekana straight, ni kunyoshana. Bro, kuna jambo tuliweke chini tulizungumze. Mimi nimewasamehe binafsi.
Asante.
Kaka, mimi naomba nikuthibitishie, Shaloni atasoma kila kitu, mahitaji yake yote tutafanya, na mtihani lazima atafanya.
Chache.
Baada ya kutoka pale nilielekea moja kwa moja hospitali.
Tony, hongera sana.
Dokta, hongera nini?
Vipimo vinaonyesha uko negative. Hongera sana kwa hilo. Hongera sana. Pamoja na hongera yangu, ningependa ujilinde. Sio ndio iwe ndio mwisho. Jilinde, tumia kinga. Ila hongera sana kwa hilo.
Shukrani sana.
Hongera sana.
Haya, asante.
Hongera sana.
Haya, asante.
Jilinde bwana.
Ah, shukrani.
Uko vizuri kabisa.
Hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Lakini nazidi kufurahi na kuwa happy kwa sababu niko sawa kiafya. Lakini nilihangaika sana. Sina HIV.
Jamani kaka.
Kaka.
Chache.
Kwa hiyo kwenye maisha wadogo zangu kuna vitu hivi
viwili
ili uweze kufikia malengo. Kuna watu wamejitoa katika nchi hii kwa ajili tu ya ndugu zao na familia zao. Ndio maana hata mimi pia nilijitoa kwa ajili yenu. Hiyo yote inaonyesha jinsi gani nawapenda sana wadogo zangu. Kwa hiyo cha kuzingatia haswa ni heshima. Si unanielewa?
Tumekuelewa.
Hello? Hamilton William. Ndo mimi? Eh? Bwana. Kwa hiyo kesho mapema kiongozi, mapema niko hapo, mapema sana. Mapema niko hapo. Sawa. Yeah! Nilonge silonge.
Longa.
Mwenzenu mimi nimepata kazi. Unacheza. Unacheza. Bwana, hatari. Kama nakuona vile Sharon, eh?
Sema nini kaka? Nyumba yetu imeingiwa na faraja sana.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu mdogo wetu Sharon katika mtihani wake wa moko amepata division 1.
Bwana bwana bwana. Usiniambie. Simama kidogo, simama mama. Ah, Sharon ni huyo. Sharon.
Unacheza.
Nacheza. Bwana sasa hapo nataka nikajiandaa nipige vitu vya metali hatari mbaya. Kesho mapema sana. Watanikoma yani kesho nataka nitengeneza kisuti.